Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa Rombo Mission TV, tunakuja kwako tena katika asubuhi ya leo tukiwa na kipindi cha Morning Watch katika sehemu ya pili. Tunashukuru katika sehemu ya kwanza ambapo dada Agnes ametueleza vizuri zaidi katika tafakari ya kwanza kupitia kitabu cha Leo na Mungu, kitabu ambacho kinatuweka katika mazingira ambayo kila unapotembea, unasafiri, umekaa, unafanya kazi, unapaswa uwe na mawasiliano ya moja kwa moja na Mungu. Na ndio maana kila asubuhi tunajitahidi kukupa maneno haya ili uweze kupata nguvu ya Roho Mtakatifu ya kutembea nayo kwa siku nzima. Nashukuru sana kwa hayo yote aliyoyasema kwa Morning Watch katika sehemu ya kwanza, nami nakuletea Morning Watch katika sehemu ya pili. Kumbuka asubuhi ya leo utakuwa nami Mchungaji Julius Temba. Usisahau unapokuwa ukisafiri, kumbuka tunayo TV yetu ya kitume kabisa, Rombo Mission TV, na popote utakapokuwepo unaweza ukaingia katika mitandao ya kijamii ukapata huduma zetu ambazo tunazitoa kila siku na vipindi vingine vingi ambavyo vimesheheni ujumbe vinavyopatikana katika platform yetu au online TV yetu ambayo unaweza ukaipata kwa YouTube. Ukiingia pale unabonyeza tu au unaandika Rombo Mission TV utatupata moja kwa moja. Baada ya kusema hivyo, nikukaribishe sasa wewe uliye karibu nami na wewe ambaye unanifuatilia katika mitandao ya jamii. Tuingie katika Morning Watch sehemu ya pili, na katika sehemu hii leo tunakwenda katika kitabu cha Ezekiel sura ya 40. Katika sura ya 38 na 39 tuliona vita ya Armageddon jinsi ambavyo itakavyopiganwa na jinsi ambavyo Mungu atamshinda shetani, kwa sababu tunapozungumzia vita ya Armageddon tuna maana ya vita kuu ya kiroho kati ya Mungu na shetani, na wapambanaji katika vita hiyo, viongozi wa hiyo vita ni Gogu na Magogu, ambao kiongozi wao atakuwa ni Ibilisi, na Israeli ambaye kiongozi wao atakuwa ni Yehova. Na siku zote hakuna siku ambayo Mungu ameshindwa. Kwa hiyo tunapozungumza habari ya vita ya Armageddon ambayo tumejifunza katika sura hizi mbili za Ezekieli, sura ya 38 na 39, ni vita ambayo ina mapambano, na mapambano yenyewe sio ya kimwili. Ndio maana ukisoma vizuri, jana nilikueleza, Mungu anasema wale wanaotumainia mikuki, wanaotumainia mifumo au mafumo, wanaotumainia pinde na mishale, yote hayo Mungu anasema zitakuwa ni kuni kwa Israeli. Kwa lugha nyingine, wale wote katika ulimwengu tulionao sasa hivi wanaotegemea bunduki, mabomu ya nyuklia, zana za kivita za kisasa, hizo Mungu anasema zitageuka tu kuwa moshi kwa wale watu wa Mungu. Kuna mjumbe mmoja, mwandishi mmoja anasema hata watakapojaribu kuinua silaha zao zitakuwa tu kama mabua. Usije ukafikiria hiki tunachokiongea hapa ni dhana kama ile ya Kinjekitile. Hapana, hii ni dhana iliyoandikwa katika Biblia. Nenda kasome kitabu cha Ezekieli sura ya 39, pale ambapo Mungu asiyeshindwa anasema silaha zao zitageuka kuwa kuni. Na kwa sababu hiyo inatupelekea sasa kuamini kwamba kumbe vita ambayo inatajwa ya Armageddon sio vita ya silaha za kimwili, sio vita ya kimwili, ni vita ya kiroho baina ya Mungu na wafuasi wake ambao ni Israeli ya kiroho na shetani na wafuasi wake ambao ni Gogu na Magogu. Kwa hiyo wapambanaji ni Gogu na Magogu dhidi ya Israeli ya Mungu. Viongozi wa vita ni shetani anayeongoza Gogu na Magogu au watenda dhambi, na Mungu anayeongoza Israeli. Na mwisho kabisa tuliona Mungu anajitwalia utukufu baada ya kusema katika kitabu cha Ezekieli 39 kwamba wale wote ambao wanatumainia nguvu za kiongozi wa Gogu na Magogu watashangaa kwa sababu wote watakuwa kama ndege katika bonde la Gehena, na hao wote watakuwa wafu katika bonde la Gehena. Na kitakachofuata ni kwamba ndege watapata chakula cha kutosha kwa sababu Mungu ameahidi kuangamiza.
Na katika hali hii Mungu anasema mwisho kabisa kwamba atajitakasa kwa watu wake na atamuokoa kabisa Israeli na atampa kustarehe. Na baada ya hapo ndipo sasa tunaingia katika kitabu cha Ezekieli sura ya 40, ambapo sasa tunaona baada ya Mungu kushinda vita ya Armageddon na kuangamiza kabisa shetani na wafuasi wake, kwa lugha ya kiunabii wanaitwa Gogu na Magogu. Basi Mungu sasa anawaandalia Israeli namna halisi ya kuabudu. Na ndio maana katika maono yanayofuata ni maono ya hekalu, maono ya hekalu jipya. Na tutaendelea vizuri zaidi kuelezea kisa hiki cha maono haya ya hekalu, lakini katika siku ya leo naomba nikusomee kidogo ili uweze kupata picha kwamba Mungu anapomaliza kuokoa, Mungu anapomaliza kuwachukua watu wake ambao wamekuwa watiifu, kinachofuata sasa ni kuwatengenezea mazingira ya maisha. Na ukienda katika kitabu cha Ufunuo anasema wale wote watakaookolewa wataingia katika mji wa Yerusalemu ambao umepimwa, na kila anayeingia huko anaingia akiwa amekusudiwa kuingia katika mji huo. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia mji wenyewe utakuwa umepimwa, utakuja kuona katika kitabu cha Ufunuo. Lakini leo hatuingilii zaidi katika huo mji, ila tunaingilia katika hekalu litakalo kuwepo ndani ya huo mji. Katika maono aliyoyaona Ezekieli yanasema hivi, ninasoma katika Ezekieli sura ya 40. Katika mwaka wa 25 wa kuhamishwa kwetu, mwanzo wa mwaka, siku ya 10 ya mwezi, katika mwaka wa 14 baada ya kupigwa mji, siku hiyo hiyo mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, akanileta huko. Ezekieli anayapata maono haya. Kumbuka niliwahi kukuambia kwamba Ezekieli alikuwa ni nabii ambaye aliandaliwa kwenda na wana wa Israeli uhamishoni kule Babeli. Yeremia alikuwa ni nabii aliyewaonya hawa wana wa Israeli na Yuda wakiwa nyumbani. Lakini kwa sababu hawakumsikia Yeremia, wakamtesa mjumbe wa Mungu na kumwonea, basi Mungu akamteua kiongozi mwingine, nabii mwingine ambaye angelikwenda nao uhamishoni. Na nilikwambia popote pale ambapo jamii ya wanadamu inakuwepo, Mungu lazima amweke mwakilishi wake, kwa sababu hataki jamii ya watu ipotee. Hata kama walikuwa wanaenda uhamishoni kwa sababu ya dhambi zao, lakini Mungu bado alikuwa anaweka provision ambayo itasaidia wale watakao kuwepo kule uhamishoni waendelee kupata maonyo ya Mungu, ili wale watakaotubu waweze kuokolewa. Na ndio maana unaona katika sehemu hii ambayo tunaenda katika siku ya leo, Nabii Ezekieli analetewa maono, sio akiwa Israeli, akiwa tayari yuko Babeli uhamishoni. Na maono haya ni kuwaonya tu wana wa Israeli kwamba pamoja na kwamba mmechukuliwa katika uhamisho, Mungu anaandaa mambo mema kwenu. Na ndio maana ukianza 39 na 38 anaeleza kwamba Mungu ni mshindi kwa sababu atashinda vita vya kiroho vinavyoitwa Armageddon. Na sasa anaendelea kuwaambia kupitia nabii Ezekieli, pamoja na kwamba mko uhamishoni, bado nitawaletea ibada, nitawaletea kuniabudu, nitawaletea mambo yote. Na ndio maana hata katika kitabu cha Ufunuo anasema katika ile sura ya 14 kitabu cha Ufunuo anaeleza vizuri kabisa, anasema kwamba katika siku hiyo ambayo Mungu atawapeleka watu wake katika wokovu, jambo la kwanza linapatikana katika ujumbe wa yule malaika wa kwanza anaposema, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Neno linalotamkwa hapo kumcha Mungu na kumtukuza ni kumwabudu, na hawezi ukamwabudu Mungu bila kuwa na eneo la kuabudia. Na ndio maana baada ya Mungu kuokoa watu wake katika vita Armageddon, anamletea mafunuo mengine ambayo yanamwelekeza ujenzi wa hekalu. Kumbuka nilikuambia unaposoma unabii wowote kunakuwa na kitu kinachoitwa double fulfillment in prophecy. Kwa hiyo kuna kutimia kimwili na kutimia kiroho. Kwa hiyo hapa Mungu anaeleza jinsi ambavyo atawarejesha Israeli nao watarudi katika hekalu, lakini ukienda mbali zaidi ni jinsi ambavyo tutakavyookolewa na kushinda katika ile vita kuu baina ya shetani na Mungu na kwenda mbinguni Tutakwenda kuabudu kama vile maserafi wanavyoabudu katika makao ya haki kule mbinguni. Ukitaka kujua wanaabudu vipi, utalikuta hekalu la mbinguni lipo katika Isaya sura ya 6, utakuta kuna hekalu la mbinguni, maserafi wako wakimwabudu Mungu, malaika wakubwa wenye mabawa 6 wanasema mtakatifu, mtakatifu. Wakati ibada inapoendelea, basi kunatokea na tetemeko kubwa na misingi ya hekalu la mbinguni inatetemeka. Kwa hiyo Mungu anatengeneza namna ambavyo watu watamwabudu. Kwa hiyo ukikuta katika ulimwengu huna roho ya kuabudu, hauna roho ya kwenda katika nyumba ya ibada, wewe tayari umeshajiweka katika eneo la kuangamia la shetani. Na ndio maana Mungu anatukumbusha kupitia nabii huyu Ezekieli katika kitabu hiki cha Ezekieli sura ya 40, anawaambia pamoja na kwamba atatuokoa, pamoja na kwamba tutashinda vita, pamoja na kwamba washindi wote watamshinda shetani, pamoja na kwamba shetani na wafuasi wake wote wataangamizwa katika ziwa liwakalo moto, lakini Mungu ataendeleza ibada yake. Na ndio maana wakiwa uhamishoni, wakiwa wamekata tamaa, wakiitwa kwa jina la watumwa, bado kuna nabii wa Mungu yuko kule anawaelekeza, na nabii sio mwingine ni Ezekieli. Naye anaeleza vizuri kabisa maono haya yalimwijia katika mwaka wa 25 wa kuhamishwa kwetu, mwanzo wa mwaka, siku ya 10 ya mwezi, katika mwaka wa 14 baada ya kupigwa mji. Siku hiyo hiyo mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Ezekieli. Anaposema mwaka wa 25, kumbuka wameenda uhamishoni, wamekaa zaidi ya miaka 24, na katika mwaka wa 25 wakiwa bado uhamishoni, kwa maana kule uhamishoni walikaa miaka 70. Kule uhamishoni wakiwa wamekata tamaa, huenda kwa hali iliyokuwepo, mateso ya ugenini sio mazuri, mateso yaliyoko hapo yakuwa mazuri kwao, utawala wa mfalme Nebukadneza hukuwa mzuri kwao. Ndipo Danieli sasa, hapana, ndipo Ezekieli analetewa maono haya ya hekalu, kwamba watu wangu msiogope, endeleeni kunitukuza mimi, kwa maana ninawaandalia mazingira mazuri ya kuniabudu. Na katika fungu la pili Ezekieli 40 anasema, katika maono ya Mungu alinileta mpaka nchi ya Israeli, akaniweka juu ya mlima mrefu sana, ambao juu yake palikuwapo kana kwamba ni umbo la mji upande wa kusini. Anamchukua katika maono kutoka uhamishoni, kutoka utumwani mpaka katika nchi ya Israeli. Anatuchukua sisi katika maono kutoka katika dunia ya utumwa wa dhambi, tunaenda kiroho mpaka tunafika katika makao ya haki mbinguni, na tunaona jinsi Mungu anavyoabudiwa. Tunaweza tukaona hapa Israeli analetwa kwa maono kuonekana jinsi ambavyo pamoja na kwamba huko utumwani nitakuchukua nikulete. Na Mungu anatuambia sisi leo ambao tunasafiri katika Israeli ya kiroho, pamoja na kwamba tuko katika utumwa wa ulimwengu huu, atatuchukua atupeleke katika makao ya haki mbinguni. Na ndio maana hata Isaya anaonyeshwa kwamba kule mbinguni ibada ipo na watu wanaendelea kuabudu, wazee 24 wakizitupa taji zao katika miguu ya Bwana. Tunaona jinsi mambo yalivyo. Na katika hali hii basi tunamuona pamoja na kwamba Israeli wamekata tamaa, lakini Mungu anamchukua Ezekieli ili awatie moyo kwamba huku mtatoka. Na anapomleta sasa, anamleta mpaka katika mlima mkubwa katika Israeli. Akanileta huko na tazama, alikuwako mtu ambaye kuonekana kwake kulikuwa kama kuonekana kwa shaba, naye alikuwa na uzi wa kitani mkononi mwake na mwanzi wa kupima, akasimama karibu na lango. Mtu yule akaniambia, mwanadamu, tazama kwa macho yako, sikia kwa masikio yako. Akaweke moyoni mwako yote nitakayokuonyesha, maana umeletwa hapa kusudi nikuonyeshe haya. Tangaza habari ya yote utakayoyaona kwa nyumba ya Israeli. Anaendelea kusema, natazama kulikuwa na ukuta nje ya nyumba na pande zote, na katika mkono wa mtu yule mwanzi wa kupima urefu wake dhiraa 6, kila dhiraa na shubiri pamo. Basi akaupima upana wa jengo lile mwanzi mmoja na urefu wa mwanzi mmoja. Kisha akaenda mpaka lango lielekealo upande wa mashariki, akapanda madaraja yake, akapima kizingiti cha lango upana wake mwanzi mmoja, na kizingiti cha pili upana wake mwanzi mmoja. Utaendelea we mwenyewe kusoma katika Aya zinazofuata, kwa sababu muktadha ulioko hapa ni kwamba Mungu anawahakikishia Israeli walioko utumwani kwamba pamoja na kwamba mko utumwani, nitawarudisha tena katika nchi ya Israeli na mtaabudu tena kwenye hekalu ambalo lilibomolewa. Na ndio maana anaonyesha ujenzi katika hekalu, ujenzi mpya wa hekalu ambalo litajengwa, hekalu ambalo baadaye lilijengwa na Ezra na Nehemia, licha ya matukano ya Sanbalat na Tobia, lakini hekalu lile lilijengwa na wakajenga tena katika miji ya Yerusalemu na Israeli wakarudi. Mungu anatuambia sisi tunaoishi katika ulimwengu uliojaa dhambi, ulimwengu wa utumwa, pamoja na kwamba tuko katika utumwa wa namna hii, ikiwa tutamwamini yeye na kuishi mapenzi yake, basi yeye atakuja kutuchukua katika utumwa huu na atatupeleka katika makao ya haki mbinguni, nasi tutakwenda kuabudu pamoja na malaika, na itakuwa ni shangwe kubwa. Usitamani kukosa nafasi hiyo katika asubuhi ya leo, wala usitamani tena kupoteza uzima wa milele. Maisha, anasa za dunia zinapita, mazuri yote ya ulimwengu inapita, watu wote katika ulimwengu watapita, lakini neno la Mungu halitapita. Na wale watakaolisimamia neno la Mungu nao watahuishwa, watabadilishwa miili yao ya kufa na kupewa miili ya kutokufa, watabadilishwa maumbo yao ya dhambi na kupewa maumbo mengine, watakuwa kama malaika, nao wataabudu pamoja na malaika mbinguni. Na ndio maana Yesu alipoulizwa na Mafarisayo siku moja walipokuwa wakimtega, wakatoa kisa cha mama mmoja ambaye alikuwa ameolewa na wanaume saba. Mwanaume wa kwanza akamwoa akafa. Mwanaume wa pili akamwoa akafa. Mwanaume wa tatu akamwoa akafa. Kadhalika na wale saba wote wakafa. Baada ya kufa wanamuuliza Yesu, atakapofufuliwa na kuishi mbinguni, je, kati yao wanaume saba walioa mwanamke mmoja, katika hao wanaume saba walioa mwanamke mmoja atakuwa mke wa nani? Na wakati anauliza hilo jambo, Yesu akajibu akawaambia, je, hamkusoma kwamba watakao kwenda mbinguni wataishi kama malaika? Wataishi kama malaika kwa sababu malaika hawana jinsia. Kwamba watakapofika huko mbinguni hakutakuwa na kuoa wala kuolewa, basi wote wataishi kama malaika. Kwa hiyo kusudi la ndoa lilikuwa katika ulimwengu huu, na kwa sababu kusudi la ndoa lilikuwa katika ulimwengu huu ni ili tuzaane, tuongezeke, na baadaye twende tukaishi na Yesu kama malaika wanavyoishi. Na ndio maana anasema mji ule umepimwa na hekalu limepimwa, na saizi ya watu watakaoingia huko itakuwa inajulikana. Kwa hiyo baada ya kuingia katika makao ya mbinguni hakutakuwa tena na uzao, hakutakuwa tena na uzazi. Tutaishi kama malaika wanavyoishi, tutakuwa watumishi wa Mungu milele na milele, tukimsherehekea Yesu ambaye atakuwa pamoja nasi siku zote, na maisha yetu yatakuwa hivyo. Kwa hiyo katika ulimwengu huu ndio kunaweza kukawa na swala la ndoa, lakini katika ule ulimwengu ujao hakutakuwa na swala la ndoa. Na kwa sababu hiyo, asubuhi ya leo ni kualike ili kwamba utakapofikia hatua ya kuingia katika makao ya haki mbinguni ushangilie, kwa maana hakutakuwa tena na kufa, hakutakuwa tena na magonjwa, hakutakuwa na kitu kingine chochote cha kutukwaza. Tutaishi maisha ya amani milele na milele. Kwa hiyo usipoteze nafasi hii kidogo kwa sababu ya anasa za dunia. Mwangalie Mungu, msikilize yeye ili uweze kuokolewa, nawe ukawe sehemu ya malaika wa mbinguni. Mungu akubariki sana. Baada ya kusema hivyo, nikualike katika maombi asubuhi ya leo. Baba yetu mtakatifu wa Mungu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa jinsi ulivyo mwema. Wewe ni Mungu na kando yako hakuna Mungu mwingine. Asubuhi ya leo umetuonyesha baada ya kutushindia dhidi ya yule mtesi wetu Ibilisi, utatuleta tena ili tuweze kuabudu kwa ukuu.
Asante kwa sababu umetuandalia sehemu ya kuabudia mbinguni, mahali ambako kuna wazee 24 wanaokuabudu, mahali ambako kuna maserafi na makerubi wanaokuabudu, mahali ambapo kuna jeshi la malaika 10,000 mara 10,000 wanaokuabudu, mahali ambapo tutaungana na malaika wote kuabudu. Asante kwa sababu ya neema yako kwamba umetuandalia mahali ambapo hatutaweza kulia tena, mahali ambapo hakutakuwa na machozi tena, sehemu ambayo wewe Mungu utajitukuza na watu wako watakutukuza. Asante kwa sababu ya zawadi hii. Tusaidie tunapotembea katika ulimwengu huu, tusije tukatembea katika dhambi. Tunaomba tukiamini umetusikia, kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amen.